Nakumbuka wakati Mungu anamtuma Samueli kwenda kupaka mafuta, wale ndugu zake walikuwepo. Mungu akasema hakuna hata mmoja hapa. Kwa nini? Maisha yao. Umeona? Alikuwa ni nani? Ni Daudi ndio awe mfalme. Mpaka Daudi alienda kutolewa porini ndio akaletwa. Maana Samueli alishangaa akasema mimi nimekosea nini? Sasa Mungu, mbona watoto wote hapo unasema sio na hakuna mtoto mwingine hapa, ni nani? Mungu anamwambia, Mungu akoseaga, akamwambia bado. Ndio ikabidi aulizwe Yesu, jamani, una mtoto mwingine ambaye hayuko hapa? Akasema hey, yuko wapi? Akasema aletwe. Kakija ni katoto kadogo ambao ukitafuta kuangalia, ukiangalia wale tayari wako ni wakubwa, wana elimu ya kijeshi, wanafaa kuwa watawala. Sasa huyu anayekuja, mimi sijui alikuwa amevaa ngozi, sielewi, maana alikuwa porini anachunga. Hakuwa anafanania, alikuwa hafananii na kile ambacho kwa kunaenda kufanyika kwake. Lakini kitu ambacho hawakuwa wamekifahamu ni ile nguvu ya Mungu iliyokuwa ndani yake, ambaye Mungu alikuwa amesha invest kwa Daudi, kwa sababu Daudi alikaa katika misingi ya Mungu, alikaa ndani ya ile ngome na kwa sheria za Mungu. Yaani alikaa na Mungu sawa sawa. Ndio maana hata wakati akiwa kule porini, Mungu aliachilia simba aende kwenda kutaka kuua wanyama wake. Aliachilia dubu waje. Lakini Mungu alimtetea Daudi. Wewe wapigana na simba alafu kisha unamuua simba. Ni wewe ndio ulimuua? Si ni Mungu? Mbwa tu akianza kutufukuza hapa, si mnakimbia, hapa mtakimbia nyote. Kila mmoja atashika njia yake. Mbwa tu. Kila mtu atashika njia yake. Sasa simba ndo huyu hapa. Lakini Daudi akasema hakuna mfugo hata mmoja atakayeliwa. Akajitoa yeye muhanga, akasimama mbele na Mungu akamtetea. Mungu akasema huyu ndio anayefaa. Amen. Ile ninayosema kwamba inapofika kufanya kitu fulani, wewe hakikisha ndio wa kwanza. Kuna vitu Mungu anaviangaliaga. Lakini sio leo watu kwenye wokovu leo hata utaita jamani, kuna mtu anaweza akafanya hiki, watu wanakuangalia tu. Kuna watu wanakuangalia tu mpaka unaenda kufanya wewe mwenyewe. Mungu hataki watu wa namna hiyo. Alafu usitegemee Mungu atakutetea. Daudi alisimama akaamua maisha yake yafe na simba, lakini wanyama alithamini wale wanyama, si ndio kondoo? Alithamini wale wanyama kuliko maisha yake. Maana yake nini? Alisimama. Alisimama madhubuti katika lile jukumu alilokuwa amekabidhiwa. Kwamba mimi nimekabidhiwa kondoo sijui na mbuzi ngapi, wako 90. Lazima nirudishe kwa baba yangu akiwa 90. Na ndio Yesu akasema ulinikabidhi. Hao watu walikuwa wa kwako, kawafanya wakawa wa kwangu. Sikumpoteza hata huyu mmoja isipokuwa yule mwana wa upotevu Yuda, ambaye yule aliandaliwa kwa kusudi hilo. Lakini hata mmoja sikumpoteza. Maana yake nini? Maana yake ile kazi ulinituma kwenda kuifanya msalabani niliikamilisha. Niliitoa nafsi yangu, katoa roho yangu, nikaisalimisha mikononi mwa shetani ili nikaweza kuwatoa hata wale waliokuwa wamekufa. Hakubaki hata mmoja kule chini, wote walitoka. Kwa hiyo akapokea ushindi. Kuna mtu anaelewa kitu hapo? Basi Daudi ndio akafanya, akapewa na akatengenezewa mazingira, akaenda. Wakati huo sasa alishapakwa mafuta kuwa mfalme akiwa bado kijana mdogo. Watu walichukulia kama ni kitu cha kawaida tu. Hata ndugu zake hawakujua kwamba kilikuwa kina impact, kina mguso mkubwa wa baadaye katika taifa. Wao wakajua kwamba si amepakwa mafuta tu, si ni ibada, si basi. Lakini Mungu alikuwa anajua anaelekea wapi. Ndipo ikafika akaambiwa peleka chakula kwa ndugu zako, akapeleka. Ile anakaribia tu, anafika tu, na Mungu anaamsha ari ya Mfilisti, nenda katukane. Ndio anakuja, njooni nyinyi, mkitupiga tutakuwa watumwa wenu, tukiwapiga mtakuwa watumwa wetu. Daudi sasa anaangalia, anakuta wale ndugu zake ndio mwanzo wamekaa wamenyosha miguu. Huyu mtu anatukana na hao watu wamekaa tu. Shetani ameingia kwenye kundi, kanisa anaharibu, na watu mmekaa tu. Haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akasema, jamani, ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa anayetukana? Anayemtukana Mungu wa Israeli. Kumbuka alisimama imara akasema hakuna mnyama hata mmoja wa babangu atachukuliwa hapa. Nitarudisha kama nilivyopewa. Na kumbuka Yesu naye alisimama akasema sijampoteza hata mmoja. Unajua hapo inatakiwa nini? Na huyu Daudi sasa anafika hapo anasema hapana, haiwezekani. Kama hao wote wameamua kulala chini, mimi nitasimama ili taifa la Mungu lisitukane na Mungu asitukane. Akasema jamani, mimi nitaenda. Ndugu zake akamwambia wewe, twakujua wewe ni kimbelembele. Haya. Sisi soma jeshini, hakuna mtu anasubutu kumwendea yule mtu. Wewe unajifanya kwamba unataka kwenda.
Wewe kimbelembele sio na nini na nini. Wengine wanamfuata wanamuuliza, yeye anasema vile vile mimi nitaenda. Mimi nikienda, mtu atakayemuua yule anapewa nini? Kwa sababu Sauli alikuwa ashatoa ahadi. Akasema nitakupa mtoto wangu awe mke wako. Akasema nitaenda. Sasa wakamwangalia alivyo. Ndio maana nasema sijui alikuwa amevaa ngozi, sijui alikuwa amevaa nini, lakini walimwangalia jinsi alivyo, wakaona huyu mtu anafanya mzaha. Nafikiri hamjui Goliath. Hajamuona Goliath. Kabla anasema huyu hamjui shetani huyu. Hajamuona shetani. Shetani anatambulika kwa namna ya rohoni, sio kwa namna ya mwilini. Amen. Kwa maana hata kama dhambi itakuwa ni kubwa namna gani, kinachotegemea ni yule anayeiendea ile dhambi kuivunja yukoje kwenye ile kambi aliyoko ndani. Je, anaishi katika sheria hizo? Je, anatenda sheria hizo? Kuna mtu anaelewa hapo? Hey. Haijalishi dhambi ni kubwa namna gani, haihitaji upako ule mkubwa, kwa sababu mmeona mtu watu wanabingiria watu 1000 mkasema kwamba huyu ndio mwenye upako ule. Hapana. Inategemea yule mtu yukoje na sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akaenda. Mfilisti mwenyewe, Sauli akampa nguo za kijeshi sasa za kawaida avae. Akavaa, akaona siwezi, akaambia mimi sijazoea mambo haya. Mimi nimezoea kukaa na Bwana. Mimi mambo ya akili, kutumia akili, uwezo wa kibinadamu mimi sijui. Mimi nimezoea kumtegemea Mungu na Mungu ndo amekuwa akinitetea. Chukueni magwanda yenu nitaenda mwenyewe. Na walimdharau sana, na akafika pale na Mfilisti naye pia akamdharau alivyomuona, lakini aliweza kushindia Israeli ile vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoishi katika sheria za Mungu ndani ya ile ngome ya wokovu, Bwana hukupa kushinda, maana yeye ndio hupigana vile vita. Unaposhindwa kuishi, unaposhindwa kutenda sheria za ile ngome ya wokovu ulioko ndani yake, ni ngumu wewe kupata ushindi hata katika maisha yako ya kibinafsi. Na leo sisi ni mashahidi. Kama kuna watu wanaoishi katika dhiki, ni sisi tunaosema tumeokoka. Kwa sababu gani? Mungu labda ameshindwa kutusaidia, lakini kwa nini ameshindwa kutusaidia? Kwani ndio kwamba yeye sio Mungu tena? Bado ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado yeye ni nani? Ni Mungu. Je, ni kitu gani ambacho kinamfanya asitutetee? Kwa sababu tumeshindwa. Tunaposhindwa kukaa katika sheria zake inakuwa tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuitwa kwamba tumeokoka, hilo sio tatizo. Amen. Kusema nimeokoka, kujulikana kwamba nimeokoka, hiyo sio issue na wala sio tatizo. Maana jeshi la Sauli liliweka silaha chini huku wakiwa wamevaa nini? Magwanda yao. Uniform wanazo, kama jinsi ambavyo sisi tunavaa mavazi ya wokovu, lakini ile nguvu ya Mungu haiko ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliweka magwanda yao chini, lakini bado walikuwa wanaitwa wanajeshi. Kwa hiyo Mfilisti hakuuawa na mwanajeshi yeyote wa Israeli, aliuawa na mtendakazi wa Bwana. Amen. Yule aliyekuwa tayari kusimama kwa ajili ya Bwana ndio aliyemuua Mfilisti. Haleluya. Kwa hiyo hiyo tumemaliza la kwanza. Umeona itakatokea kama hautakuwa makini katika kuishi katika sheria za Mungu, unadhoofika kiroho. Tunamwona Sauli na jeshi lake walidhoofika kwa sababu Sauli alikuwa anaongoza taifa ambalo alishakataliwa tokea mwanzo kuliongoza. Kwa hiyo alikuwa haendi na Mungu na alikuwa peke yake. Maana yake nini? Maana yake jeshi lote lililokuwa linaenda na Sauli lilikuwa halina uwezo wa kushinda kwa sababu tayari aliye juu yao ashashindwa. Amina. Ndio hapo tunasema sasa ni muhimu na ni makini kwa kiongozi aliye juu, kwa sababu ndio anatiririsha yale mafuta kwa wale walio chini. Kwa hiyo huyu ajue anapokuwa ameshakataliwa na Mungu huambukiza vitu vibaya kwa wale ambao walio chini yake. Haleluya. Namba 2, kitu gani hutokea unaposhindwa kukaa kuishi katika sheria za ngome hiyo? Utakuwa mdhaifu wa maombi. Alafu leo namshukuru Mungu amenipa roho ya kufundisha. Haijaondoka ile ya darasani, bado ipo. Leo anaenda pole pole, umeona eh? Leo anafundisha kabisa. Haleluya, hajaachilia bado. Leo anafundisha kabisa. Nafikiri vitu ni muhimu sana, nataka visinki ndani yetu. Utadhoofika kiroho na kushindwa kufanya ulioitiwa kufanya. Amen.
Unaposhindwa kuishi katika sheria za kimungu ama za ngome ya wokovu, sheria za Mungu wa ngome ya wokovu, utashindwa kabisa. Maana utashindwa kufanya ulichotakiwa kufanya, utashindwa kuishi ulivyotakiwa kuishi ndani ya wokovu, maana utadhoofika kiroho. Ukishadhoofika kiroho, maisha yako ya wokovu yatabakia kinywani, lakini huku utakuwa unatenda yaliyo tofauti. Na ndio pale kwenye Mathayo ile sura 15 anasema wengi wananiita Bwana Bwana, lakini wananiheshimu tu kwa maneno ya vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali kabisa na mimi, mbali kabisa na mimi. Ndio hawa sasa unakuta kwa sababu huyu amedhoofika kiroho. Kwa sababu amedhoofika kiroho, hana nguvu za kiroho za kumwezesha kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, kwa sababu tayari ni mwathirika, ni mgonjwa huyu mtu. Ni mwathirika, ni mgonjwa, ana ugonjwa wa kiroho. Amen. Ana ugonjwa wa kiroho. Andika hiyo Mathayo 15 mstari ule wa 8. Sorry, mstari wa 8, yes. Mathayo 15 mstari wa 8. Anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Umeona? Mpaka inafika hapo, ina maana kuna udhaifu kwenye roho. Kiroho huyu mtu hayupo. Manake kiroho unapokuwa active, ndipo pale roho wa Mungu huachilia. Si ndio? Unapokea kutoka kwenye madhabahu ya Mungu. Sababu mlango wa roho uko wazi. Kwa sababu ndio sehemu ya mawasiliano yako na Mungu. Unapokea, anapita kwenye roho, alafu kisha ndio kwenye nafsi yako sasa inaweza kupokea na kuchanganua sasa namna gani ya kuyaishi, namna gani ya kuyapeleka, namna gani ya kuyatenda kwenye nafsi. Alafu mwili unapokea, unaanza kutekeleza. Tulijifunza hiyo wakati niliwachorea na mti hapa. Nikasema nafsi ni ule mti wenyewe, majani ndio nini, mzizi ndio nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba roho ya mtu inapokuwa iko dhaifu kwenye upande wa Mungu, ni ngumu mtu huyu kutekeleza masuala ya kimungu. Yale aliyotakiwa kufanya yatakuwa ngumu kwake. Mtu huyu hata kuishi maisha matakatifu ni ngumu kwake. Ngumu. Kwa sababu roho yake iko dhaifu. Roho iko dhaifu. Ni afadhali mwili ukawa dhaifu kuliko roho kuwa dhaifu. Roho ikiwa dhaifu, mtu huyu mawasiliano yanakuwa yamekatika. Yaani ulimwengu wake wa rohoni unakuwa umekata. Ulimwengu wa rohoni unakuwa umekata mawasiliano na Mungu. Dhaifu kiroho. Kama alikuwa muombaji, hawezi tena kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa hata wakati wa kufundisha unakuta watu wanaanza, mwingine kama vile simlifundishwa hapa kwamba uwezo wa mtu kukaa kusikiliza ni wa nusu saa. Simlifundishwa? Hayo ni mambo ya mwilini. Sasa ndo walikuwa nayo wao. Saa nzima hawawezi kukaa. Lakini ilifika mahali ilibidi niwaadabishe katika ulimwengu wa roho. Nikainua nafsi zao, roho zao zikainuka. Zilipoinuka, unasimama, mimi nashangaa masaa mawili yameisha, nafikiri nimesimama robo saa. Na wao wamekaa makini. Nasema tunafunga, unaona mtu anaenda, tulikuwa na saa. Na nyinyi mnunue saa hapa. Saa si shilingi 5,000. Ukitoa 1000, ukitoa 1000, ukitoa 1000, ukitoa 1000, si tumenunua saa. Na mimi nikitoa pia tuna 7,000 tena saa nzuri tu. Si ndio? Tulikuwa tuna saa pembeni hapo. Unamwona mmoja ametoka, na huyu ambaye alikuwa alitoka kwenda kugeuza saa ni yule alikuwa analala wakati wa maombi. Anaenda anageuza saa, mama usiangalie saa. Unashangaa masaa 5 watu mmekaa, mnasikiliza na hakuna anayelala. Hakuna anayefanya nini? Anayelala. Sasa jichunguze wewe, unalalaga? Ukiwa kwenye ibada unalala? Tengeneza roho yako. Ina maana kuna shida kwenye ulimwengu wako wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna shida kwenye ulimwengu wako wa roho, shetani ndo anakuja anakamata pale pale. Anakamata kwenye ulimwengu wako wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili unaangushwa chini. Kuna mtu ananielewa? Wanakaa masaa 5. Nakumbuka tulikuwa na kambi ya mwezi mzima ya watumishi wa Mungu. Walikuja wote kutoka Arusha. Wale walikuwa ni watumishi na wale ambao nilikuwa nao, tukakaa.
Mwezi mzima naanza kuanzia asubuhi saa 3 nafundisha mpaka saa 3 usiku. Wamekaa na wanapokea na wanasikia, hawataki kuacha. Mimi nikiwaacha nikiondoka wanaingia wao tena, wanakula wanaingia tena saa 5 mpaka saa 6 saa 7. Kuna nielewa? Ulimwengu wako wa rohoni ukiwa hai, muda utakuwa hauna shughuli na wewe. Yaani Mungu anaondoa muda kwako, alafu wewe unabaki na yeye. Akiondoa muda kwako, ndio pale unashangaa masaa 6 haujui ulimalizaje kuomba. Masaa 12 hujui ulimalizaje kuomba. Lakini kama ulimwengu wako wa rohoni una shida, dakika 10 tu kwako ni issue. Hata sasa hivi kuna wengine washachoka. Wanasema tu atamaliza saa ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu na ni ya msingi sana, ambayo ndo nikasema yanakutaka wewe ukatengeneze mwenyewe kule nyumbani, uangalie udhoofu ulioko nao katika roho yako, uombe wewe mwenyewe ili uweze kushinda hilo eneo. Usipoweza kushinda eneo hilo, shetani amekuweza na atakuweza na atakushinda tu. Hautaweza kuinuka hata katika maisha yako wewe ya kimwili, hautainuka. Jamani mnielewe, hautainuka ili mradi uko ndani ya wokovu. Labda upite njia ya mkato. Ukipita njia ya mkato utainuka, maana usha compromise, ushakubaliana na wao. Lakini kama unajifanya kukaa vizuri kwa Mungu, alafu ulimwengu wako wa roho umedhoofu, kabla haujainuka, labda ulikuwa unaishi vibaya, sasa umekuja umegeuka, kabla ulimwengu wako wa roho haujainuka, maisha yako ya kawaida hayawezi kusimama. Maisha yako ya maombi hayawezi kusimama. Maisha yako ya kiroho, hata kwenye kusoma neno hutaweza. Utasoma mstari miwili tu unaona huwezi. Mimi wakati mwingine namwambia tu Mungu asubuhi, Roho wa Mungu naomba ukaniongoze katika huu mstari. Natangulia kusema mstari ama mistari nitakayoweza kusoma, ili kwamba nikisoma mmoja nikiona kwamba hapa nasimama, basi nabaki na huo. Lakini nabaki nasema nitasoma mstari mmoja ama miwili. Nikifika hapo nashangaa ile story inakuwa tamu, inakuwa tamu, unaenda unashangaa umemaliza chapter ama umeshasoma mistari sijui kama 7, 8, 9. Kwa sababu kila ninaposoma naona kwamba vitu vinaletwa, vitu vinaletwa, vitu vinaletwa, vitu vinaletwa, mpaka nafika mahali ndo anakomesha pap ule doti ya mwisho, maji yake ameshamaliza kumimina. Nikimaliza tu pale naingia kwenye kitabu changu, na kitabu changu cha Bible School mwenyewe na counter book yangu nafanya mwenyewe nyumbani, kimya peke yangu chumbani asubuhi. Naanza kuandika. Ile ni message tayari. Naweza kwenda kuifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Ulimwengu wako wa rohoni ukikaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana kwetu sisi tuliookoka. Na kama ukiona kuna hitilafu katika eneo hilo, tutaomba sasa hivi, lakini pia utengeneze mazingira yako wewe mwenyewe ukiwa nyumbani, umwambie Mungu. Amen. Ya tatu ambayo ndio nitaishia hapo, kitakachotokea unaposhindwa kukaa katika sheria za Mungu, utakuwa mdhaifu wa maombi. Utakuwa mdhaifu wa maombi. Utakuwa mdhaifu wa maombi. Mdhaifu wa maombi, na utavua silaha zako za maombi, utazivua. Utazivua, utaziweka hapo chini. Amen. Utakuwa mdhaifu kwenye maombi, maana utakuwa umevua silaha zako za maombi, utaziweka hapo chini, japo utakuwa unakiri wokovu, ambaye tuliona pia kwa wale watu wa Israeli. Andika Waefeso sura ya 6. Utakuwa mdhaifu wa maombi na utavua silaha za maombi, utaziweka chini. Silaha za maombi utaweka chini. Kwa Kiswahili cha uhuni anasema utabwaga manyanga chini. Yaani kile ambacho ni cha muhimu utaona hakifai tena kwako. Andika Efeso sura ile ya 6 mstari ule wa 10 na kuendelea mpaka labda 10 na andika mpaka 16 hapo, 15, 16. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Tunaambiwa tuwe hodari, tuzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wake wa nguvu zake. Sasa ili kuwa hodari katika Bwana kwenye huo uweza wake na nguvu zake, inahitaji ulimwengu wangu wa rohoni ukae sawa. Amina. Na ili ulimwengu wangu wa rohoni uweze kukaa sawa, natakiwa nikae kwenye sheria za Mungu. Amen.
Nataka nikae kwenye sheria za nini? Za Mungu. Kwa hiyo ninaposhindwa kukaa katika sheria za Mungu, ulimwengu za ile ngome ya wokovu nayoishi, kwa maana sheria za Yesu, ulimwengu wangu wa rohoni utakuwa mbaya, yani utadhoofika, na sitapokea nguvu, sitakuwa na nguvu, na sitaweza kupata uweza wa kimungu. Amen. Sitaweza kupata uweza wa kimungu. Amen. Sasa ndio maana hapo anasema tuzidi kuwa hodari. Uhodari wetu unapatikana kwenye nguvu za kiroho. Amen. Uhodari wetu unapatikana kwenye nguvu za kiroho. Na bila nguvu, bila ulimwengu wetu wa kiroho kuwa sawa ni shida. Amen. Ni shida. Ule uweza hautapatikana, uhodari hautakuwepo, utakuwa mdhaifu katika maombi, maana nguvu zake hazitakuwepo. Na huo mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hutaweza kuzivaa silaha, zitakulemea. Silaha za Mungu utaona kwamba ni nzito kwako sasa. Wakati ule ulipoingia kwenye wokovu, silaha za shetani zilikuwa nzito, ukatafuta uwepesi na ukaona umepata uwepesi. Lakini jinsi ambavyo unavyoendelea kushindwa kuishi katika sheria za Mungu, ndivyo ambavyo unavyoendelea kuacha kuona kwamba hakuna umuhimu katika hili. Hakuna umuhimu katika hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa maana hiyo tutakosa uweza ama tutashindwa kuzipinga hila za shetani. Tuko ndani ya wokovu lakini tutashindwa kupinga hila za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Ukisha kosa nguvu za kupinga hila za shetani, utaanza kupigana wewe na wewe. Mtaanza kurushiana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Maana zile silaha ambazo ulitakiwa uwe nazo umezivaa za kumpinga nazo shetani ama kumpiga shetani, ushaziweka chini. Kwa hiyo sasa unatumia ngumi kumpiga ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yeye ndio unayemuona sasa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu sisi tunapigana na vita vyetu sio vya damu na nyama, tunapigana na ufalme, mamlaka na wakuu wa giza. Kuna maeneo matatu: falme, mamlaka na wakuu wa giza. Hizo ni maeneo matatu.